Karibu tufanye uchambuzi hapa kuhusiana na mgogoro wa Ethiopia pamoja na Somalia, kukiwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na kusainiwa kwa mkataba wa makubaliano utakaokodisha Ethiopia kilomita 20 za bahari ya Shamu, jambo ambalo pia limekuwa na mtazamo tofauti, lakini likiwa linapingwa na rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud ambaye kwa upande wake amesaini sheria ya kufuta makubaliano kati ya Ethiopia na eneo lililojitenga na Somaliland. Lakini kumekuwa pia na mitazamo tofauti kuhusiana na mgogoro huu na mengi pia ambayo yanaendelea kujiri hususan kuhusiana na bandari ya Berbera. Tutafahamu zaidi kuhusiana na kinachoendelea, lakini uamuzi huu pia ambao unafanywa na hofu inayoibuka ya kutokea kwa mgogoro baina ya pande hizo mbili. Tuko hapa na wahadhiri na wachambuzi wa masuala ya diplomasia. Dennis Konga, karibu sana.
Nashukuru sana kwa.
Tuko pia na Abbas Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru.
Sasa kwa sababu umewatambulisha kama wahadhiri na tuliwaahidi watazamaji kwamba tutawauliza.
Na nimesema wahadhiri kwa ndio.
Unajua kuna jamaa pale kwenye ile meme siku ukikosekana tu bahati mbaya na kama nyota yako wewe ndo zile, walimu wanatoa quiz pale unakuta usha miss marks hata 3 4.
Walimu wanatoaga max 5.
Tuwaulize kwanza kwa kwanza, kwa sababu tuliahidi watazamaji. Ni kweli wao mnafanya hivyo?
Yeah, huwa inafanyika hiyo. Inafanyika sio kwa kukusudia. Mara nyingi unafika darasani hawapo kabisa watu ambao wanatakiwa wawepo darasani. Unafanyaje sasa? Lazima utengeneze activity itakayofanya wachangamke siku nyingine. Wao wanajua kwa sababu kuna mambo ambayo yanatokea pasipokuwa na mipangilio.
Nikichelewa nimekosa 5.
Kawaida kabisa kabisa. Lakini hatufanyi, mara nyingi hatufanyi kwa kudhamiria. Ni kwamba kwa sababu fulani hayupo nifanye hivi, hapana.
Kuna communication huwa zinapita pale within 15 minutes. Kama darasa lilikuwa na watu 7, ukuta 5 nyingi sana.
Dakika 15 nyingi, dakika 2. Unashangaa darasa limejaa.
Kwa hiyo mnawalau vijana kwa maana mnapiga moto kidogo.
Kimsingi ni kwamba ni vyema watu kufahamu kwamba participation na attendance ni sehemu ya coursework ya mwanafunzi. Kwa mwalimu anapofika darasani akakosa wanafunzi, maana yake ni kwamba sehemu ya coursework yake ile ambayo mwanafunzi anapaswa kuwa nayo inakuwa haitimii. Ndio maana walimu huwa tunachukua sasa jukumu hilo la kutoa quiz hizo, kwamba ni kwa sababu pia quiz ni sehemu, na quiz si kwamba mpaka umwambie mwanafunzi afanye kazi siku fulani.
Quiz.
Kwa kimsingi ni utaratibu
Hazina tarehe.
Sasa ni kwamba
lakini bahati nzuri ukitoa tu quiz naye dakika 5 utakuta wamejaa darasani. Sasa watu wanajiuliza kwamba kumbe huwa wanakuwa tuko kwenye hostel zao, wanakuwa wanapumzika.
darasa imekuwa full walikuwepo. Unaona nini? Sasa kuna wale wanakuwa na bahati mbaya, ukuta kila akiwepo amtoi, kila akiwepo hata wale wanafunzi wawili amtoi, alafu siku amekosekana tu.
Max ndo zinatolewa kupitia
Marks zinatolewa.
Au huwa wanakuwa ni bahati mbaya tu, lakini kimsingi quiz zinatakiwa zitolewe nyingi,
quiz.
Nyingi.
na mara nyingi inatakiwa zitolewe nyingi ili mwisho wa siku unapata, unajumlisha alafu unapata wastani wake.
Mkusanyiko ule.
Kwa hiyo huyu ambaye amekosa siku hii anaweza kupata siku nyingine.
Siku nyingine.
Kwa hiyo ule wastani ndio utakompa na
Ili upate zote inabidi uwepo kila siku.
Lakini ujumbe bwana wa Juma, msikose wa darasa.
Wajumba malijendi, sio mnadoji vipindi. Haya, tuendelee na mjadala wetu.
Haya, tuangalie sasa uchambuzi huu kuhusiana na mgogoro wa Ethiopia pamoja na Somalia, na tukianzia kwako Konga, pengine mgogoro huu labda unamaanisha nini, ama tupitishe ili tuweze kuelewa.
Mgogoro huu ni wa kihistoria na utagundua hapa kuna nchi mbili ambazo zinashindana. Moja ni nchi ya Somalia na nyingine ni nchi ya Ethiopia. Na kihistoria Afrika ina shida nyingi, ukiacha umaskini, lakini tuna shida nyingine ambayo inasababishwa na mipaka iliyotengenezwa na wakoloni.
Mipaka wakoloni.
Na lakini mwaka 1963 walikubaliana hizi nchi huru za Kiafrika zilikubaliana kwamba wataendelea kuheshimu mipaka iliyokuwa imetengenezwa na wakoloni. Na jambo la pili wakasema kwamba ikiwa nchi na nchi inapakanishwa na maji kwa maana ya ziwa, bahari au mito, basi mpaka utapita katikati ya hizo nchi. Kwa hiyo nukta hii Kiafrika walikuwa wamekubaliana, lakini bado tumekuwa tuna migogoro mingi sana. Sisi hapa tuliweza kupigana na Uganda kwa sababu ya mpaka. Ukiuliza Ethiopia na Kenya, I mean, Somalia na Kenya kulikuwa kuna shida pia.
Somalia
Sasa hivi tunazungumza wa karibu sasa hivi ni wa ambao tunaona sasa kati ya Somalia na Ethiopia.
na Ethiopia.
Sasa tunarudi mwaka 1991. Hii nchi ilikuwa ni moja inaitwa Somalia.
Sasa ikiongozwa na jenerali mmoja alikuwa anaitwa Siad Barre. Alipoondoka madarakani na baadaye kufariki, nchi ikagawanyika, kukawa kuna mapande matatu. Kuna Somalia ambayo ni ya Mogadishu, alafu kuna nchi nyingine inaitwa Puntland iko juu kabisa pale, ina mji wao unaitwa Garowe, alafu pembeni kidogo ndio kunakutana na Somaliland ambao mji mkuu wake ni Hargeisa.
Somaliland.
Sasa hii Hargeisa imepakana pia na Ethiopia. Kuna nchi tatu hapa. Kuna nchi ya hii tunazungumza sasa nchi ya Somalia. Kuna kijisehemu kingine kimejitenga kinaitwa Puntland. Kuna sehemu nyingine imejitenga inaitwa Somaliland. Kwa juu kidogo unakutana na nchi nyingine inaitwa Djibouti. Alafu unakutana na Eritrea. Eritrea na Ethiopia zilikuwa nchi moja mpaka mwaka 1993 Eritrea ilipopata uhuru, ilipojitangazia uhuru wa kwake. Kwa hiyo maanake mlango wa bahari kwa nchi ya Ethiopia ukawa haupo. Kwa hiyo inakuja sasa wakitafuta namna ya kuweza kuingiza vitu na kutoa vitu kutoka ndani ya nchi ya Ethiopia, na hasa vitu vya kiusalama. Nimeona kutoka hapa hata hii kilomita 20 wanataka kutengeneza bandari ya kiusalama zaidi, kwamba watengeneze kitu kama base ya kijeshi ambayo itaweza kuingiza vitu vyao ndani vizuri na ikafikisha ndani ya nchi ya Somalia na nchi ya Ethiopia. Kwa hii kwa usalama wa nchi ya Somalia unakuwa mdogo. Tusisahau kwamba mwaka 1948 Uingereza ilitoa eneo linaitwa Ogaden kwa ikaipa Ethiopia ambayo ilikuwa ndio nchi huru. Nchi huru Tanzania, I mean Afrika zilikuwa ni mbili tu, ni Liberia na Ethiopia. Kwa Uingereza mwaka 1948 ikaipa Ethiopia eneo jingine ambalo lina Wasomali wengi kuliko kawaida, ambayo ikapelekea tena vita kati ya hizi nchi mbili, Somalia na Ethiopia. Lakini mshindi katika mwisho wa hii vita alikuwa ni Ethiopia. Sasa unaweza kuona sasa picha inayokuja hapa kwamba Somalia anataka kulinda sehemu ya sehemu yake, kwa sababu nchi ya Somaliland haijatambuliwa, hakuna nchi ambayo imeweza kuitambua. Na ndio hapa sasa tunakutana na hawajaweka wazi haya makubaliano yao, lakini ndani wanasema moja wapo ya kifungu, na Rais nafikiri Muse Bihi Abdi alisema kwamba bwana, mojawapo ya kifungu kilikuwa kinatakiwa Ethiopia iweze kuitambua Somaliland. Na ukirudi kwenye Montevideo Convention inazungumza pia kwa kuna watu wanayo Somaliland, kwa kuna serikali wanayo, kwa kuna hii sasa ability to enter into relations, kuweza kuingia makubaliano na nchi nyingine ndio inakosekana.
Ndio kinachokosekana.
Kwa kuwa na kipengele kinachoitambua hii nchi ya Somaliland, then tunaweza kupata nafasi ya hii nchi kuingia kukamilisha zile sifa za kuwa ni nchi.
Sasa hapo basi mwalimu, pengine ugusie kidogo. Somaliland ni nchi ambayo ipo kipo ndani kabisa, ni eneo, yes, ipo ndani kabisa.
Ni eneo, sio nchi.
Na sasa hivi makubaliano inayofanya na Ethiopia kuna namna inaleta sintofahamu kwa sababu wao wanajitambua kama nchi huru, lakini kimataifa hawatambuliki. Kilichomfanya Ethiopia kuthubutu kufanya hivyo ni nini?
Kwanza kubwa ni hili la kiusalama ambalo Ethiopia unajua wenyewe wana mgogoro wa ndani. Wana mgogoro na Watigri, Tigrinya kule, lakini Wasidama, lakini pia Wamhara pia kuna wakati walitaka kupiga kura kujitenga, kwa sababu ukitazama hata katiba ya Ethiopia pia inazungumzia hiyo masuala ya 91, ile masuala ya kujitenga kwa maana secession, kwamba nchi inaweza ikafika wakati eneo likaamua kujitenga.
Yeah.
Sasa na wenyewe wana hofu hiyo. Kwa hiyo ili waweze kukaunta hii hofu, na wamekuwa na mzozo wa muda mrefu na makundi haya ya ndani, na sasa hivi pia kuna Waoromo wamekuja pia wanapambana kujitenga.
Kujitenga.
Kwa hiyo kuna makundi kama manne ndani ya Ethiopia yanapambana kutaka kujitenga. Ili uweze kuhakikisha unalinda usalama wa nchi, lazima uwe na uwezo wa kuongeza nguvu za kijeshi. Sasa unaongezaje nguvu za kijeshi? Ndio hapo Ethiopia wakaona watafute namna ya kuweza kupata ama kuingiza bidhaa ama silaha kupitia mlango wa bahari. Kwa bahati mbaya zaidi, walijua kwa sababu za kiusalama wakienda moja kwa moja kwa Somalia wasingeweza kukubali, kwa sababu Somalia kwa mazingira iliyokuwa nayo isingekuwa rahisi kwa yenyewe kuweza kukubali kuiachia nchi nyingine eneo la bahari ili iweze kupitisha silaha, kwa sababu unajua masuala ya kivita haya, masuala ya ulinzi wa nchi huwa ni nyeti sana. Kwa hiyo ukimwachia mwenzako ni kwamba umehatarisha usalama wa nchi yako. Kwa hilo waliliona. Kwa hiyo kutokana na dhana hii Ethiopia wakaona Ni heri wakiuke makubaliano ya Afrika kwa sababu tunafahamu hata ukisoma mkataba wa Afrika kwa maana ya African Constitutive Act unazungumzia pia nchi kutambua mamlaka ya nchi nyingine, lakini pia inazungumzia nchi kutambua mipaka ya nchi nyingine. Lakini hata ukiangalia pia mkataba wa Umoja wa Mataifa, ukisoma ibara ya pili, ibara ya pili madogo ya 4 inazungumzia pia kuto kuingilia mambo ya nchi. Na pia ukiangalia hata kama alivyosema mwenzangu mkataba wa Montevideo wa mwaka 33 ukisoma ibara ya 9 nafikiri ama ya 8 inazungumzia kuyaacha kuto kuingilia mambo ya ndani ya nchi. Kwa hiyo swala la Somalia linabaki kuwa ni la Somalia hata kama kipande hichi kinataka kujitenga. Kwa sababu tufahamu kwamba hao Ethiopia wenyewe ambao wanaenda kuingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine, wenyewe wana maeneo. Hivi ingekuwaje kama Somalia wangeingia makubaliano na eneo kwa mfano kama Tigray, au wangekuwa wameingia makubaliano na eneo kama Oromo ambao labda wanataka kujitenga.
Na Tigray.
Kwa hiyo hiyo ingeweza kuzua mzozo wa kidiplomasia.
Wanataka kujitenga.
Kwa hiyo nafikiri ni changamoto lakini ambayo imepelekewa na wao kutafuta namna ya kuweza kujilinda kutokana na mzozo wa ndani. Kwa hiyo wakajikuta wanakengeuka na kuingia makubaliano ambayo kimsingi hayawezi kutekelezeka kama Umoja wa Afrika, na bahati mbaya zaidi Umoja wa Afrika wenyewe haukuonyesha msimamo wa wazi kwa sababu wamesema wakae tu waje, lakini ukiangalia Umoja wa Ulaya wamezungumza moja kwa moja kwamba hawatambui. Kwa hiyo hata Umoja wa Afrika tulikuwa tunafikiria wangeonyesha hilo. Kimsingi ni kwamba sababu ya Ethiopia kuingia makubaliano ambayo yanaonekana si halali ni sababu ni kubwa kutafuta namna ya kuweza kujiimarisha kiulinzi kutokea ndani kutokana na mizozo ambayo iko pale ndani ya Ethiopia.
Sasa Hassan Sheikh Mohamud, rais wa Somalia, amesaini kufuta kutambua sheria hiyo ya mkataba wa Ethiopia pamoja na Somaliland, na hii inaleta hofu ya kuzuka tena kama mgogoro mpya. Unaona nafasi hiyo ipo kubwa kiasi gani?
Nafasi ipo kubwa. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba kuna hii inaitwa IGAD ambayo imetengenezwa hizi nchi za ule ukanda Horn of Africa. Sasa unapokuwa unazungumza hali ya usalama ile eneo, ina maana unavuta kwanza nchi nyingi ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inakuwa ni Somalia ni sehemu ya hiyo. Lakini pia unavuta usalama wa eneo la Kiafrika, yani unapozungumza pande tunapambana sasa hivi au viongozi wetu wanapambana sana kuwa kuna utangamano, kuwa kuna utulivu ili kwamba watu waweze kuishi kwa amani. Lakini unazungumza Ethiopia, Somalia hii ambayo bado usalama wa ndani haujatengamaa kwa uzuri kabisa. Kuna vikosi vya wanaitwa terrorists wako pale, Al-Qaeda au Al-Shabaab wanafanya vurugu zao pale. Halafu unazungumza tena kwamba wanaingia confrontation, wanaingia kwenye mgogoro na nchi ya Ethiopia ambayo kiukweli kwa ukanda wa kwetu bado ina jeshi ambalo ni imara. Kwa maana yake hawa wanaweza wakalinga kutokana na nguvu yao ya kijeshi, lakini hawa wanaanza kulinga kwa kuangalia sheria za kimataifa zinasemaje ambazo ziko upande wao. Kwa hiyo sasa tunaenda wapi ndio imekuwa ikitusumbua sana. Ila mimi ninaamini kabisa ni swala ambalo linaweza likamalizwa kwa sababu tunayo nafasi ya kuweza kukaa chini tena na kusema, kwa sababu huu ni haijawekwa, maana vifungu vingi havijawekwa wazi na mkataba wenyewe haujawekwa wazi, hatujui ndani kuna nini.
Sema kwa mnavyozungumza sasa ni kama Abiy Ahmed amegonga mwamba hapo, sio?
Huwezi kusema moja kwa moja hivyo kwa sababu pia ubaya wa sheria za kimataifa zina avenue pia za watu kuendelea kufanya vingine wakati tunaendelea kunegotiate. Kwa hiyo inawezekana watu wakaendelea kutumia hizi kilomita 20 kwa uzuri kabisa wakati tunaendelea kuzungumza, unaona, wakati tunaendelea kujadiliana, wakati mambo yanaendelea kwenda.
Watu wanaendelea kujadili. Abiy bana ana tuzo ile jamaa ya Nobel. Lakini tangu amechukua ile tuzo ni kama imemletea kamkosi fulani hivi, mambo yamekuwa magumu ya.
Mikono imechafuka, mikono yake imechafuka.
Ana mtihani pia sana hivi sasa kwa sababu kama alivyozungumza basi mwalimu, anachotaka kukifanya ugenini yeye kwake hakitaki, sio? Kwa sababu Tigray wale amesumbuana nao kwa kipindi kirefu na sababu zilikuwa ni hizi hizi ambazo yeye anakwenda kukifanya ugenini.
Na labda niongeze hapo, unajua kwa nini Somaliland wanataka wanaingia mikataba kama hii? Wanaamini kwamba wakiwa na nguvu ya kiuchumi watakuwa na uwezo wa kujitenga, hata ikiwezekana kupambana kijeshi. Na ndio maana katika mkataba ule inaelezwa kwamba watapata share katika ndege ya shirika la ndege ya Ethiopia.
Shirika la ndege.
Ethiopia.
Kwa hiyo wao wakiweza kutumia bandari ile, kwa sababu tukumbuke hao wana sarafu yao najua.
Ya Somaliland. Sasa wakiweza kutumia bandari ile, maana yake wao watakuwa na uwezo wa nguvu za kiuchumi. Na licha ya hivyo, huenda ili pia tunajaribu kuweka katika inverted commas, huenda kwamba hiyo naval base ambayo inasemwa bandari ya kijeshi au base ya kijeshi inaweza pia kwa namna nyingine ama inaweza hata hao wakasema bwana, sisi tunataka kuingiza mzigo wetu. Huwezi kujua. Unajua mambo, ndio maana imekuwa mkataba wenyewe umekuwa na siri. Sasa hii ndio changamoto, hofu ambao wanakuwa nayo Somalia, kwamba inawezekana hata hawa ambao ni wanataka kujitenga wakatumia nafasi hiyo kupitisha silaha ambazo sasa zitawafanya kuwa na nguvu ya kuweza kukabiliana, kwa sababu kinachowafanya Somaliland wasiwe na nguvu ya kujitenga, sababu tangu mwaka 91 wamekuwa wanajitawala wenyewe, wanajitawala, lakini wameshindwa kuwa na ile, kwa sababu unajua tufahamu kwamba ile tunaweza tukaita katika lugha ya kisheria kama tuite kwa Kiswahili eneo ambalo linataka kujitenga, ambalo kwa sheria za kimataifa lina haki ya kuingia pia, kwa maana lina haki ya kupambana kwa lengo la kujitenga. Hiyo sheria inaruhusu pia secession, kama tulivyoona wakati fulani nchi ya Sudani Kusini ilivyokuwa imepata haki hiyo ya kuweza kujitenga. Nchi ya sheria ya kimataifa inaruhusu pia maeneo kuweza kujitawala, lakini namna gani mnaweza kujitenga? Kuna baadhi ya sheria za nchi zimeruhusu kwamba lazima mfanye referendum. Kwa Ethiopia tumeona wakati fulani fanya referendum, hata wa Amhara wakati fulani wa Sidama alifanya referendum, kura ile ya maoni ya kujitenga ambayo serikali ya Ethiopia waliipinga. Kwa kimsingi hili la kupitia kura ya maoni Somaliland wanaona kabisa kwamba inawezekana likakwama. Sasa wanaweza kutafuta namna nyingine ambayo inaweza ikawa na athari. Hicho ndicho ambacho tunafikiri kwamba kinaweza kufanya mgogoro huu ukawa mkubwa zaidi tofauti na ambavyo tunauona hivi sasa.
Ni kama Ethiopia imezingirwa na mataifa ambayo yana bandari isipokuwa yenyewe, na wakati fulani hutumia Djibouti kama ulivyotueleza na maeneo mengine. Kwa nini imekuwa sasa lazima iwe kupitia Somaliland na si haya maeneo mengine?
Somaliland imekuwa ni rahisi kuliko ni hizi nchi nyingine. Ukiangalia wao walikuwa ni nchi moja na Eritrea mpaka mwaka 1993. Maana hata vita ya kumuondoa Mengistu walishirikiana watu wa Eritrea na hao akina Meles Zenawi walianzia vita, yani risasi ya kwanza ilipigwa kutokea eneo la Eritrea kuingia sasa ndani ya nchi ya Ethiopia kupambana SPLM na kuondoa sasa, unaona, hii serikali ya Mengistu ndani ya Ethiopia. Baada ya kufanikiwa kuiondoa hii serikali mwaka 93 wakaparanganyikana, yaani maana Isaias Afwerki wa Eritrea akatamani sasa kusisidi kutoka katika hii sehemu ya Ethiopia, wakapigana tena maisha na wakajitenga.
Kujitenga,
Kwa hiyo Eritrea ni nchi ambayo haipatani na serikali iliyoko Ethiopia, yaani hakuna mawasiliano yale ya moja kwa moja kwa uzuri.
Ethiopia.
Ukija Djibouti unazungumza ni nchi ambayo mataifa makubwa mawili China na Marekani pia wana base pale. Kwa hiyo unaona tena bado kidogo kutakuwa kuna ugumu.
Haya, kuna ugumu.
Kwa hiyo eneo ambalo lilikuwa rahisi ambalo liko karibu pia na wao ni Somaliland, kwa sababu Puntland iko mbali zaidi. Unaona, lakini Somaliland ni rahisi kuweza kufikia. Lakini pia hata ukisema Puntland bado inakuwa ni rahisi, yani iko karibu zaidi na Somalia. Kwa hiyo maana yake kutakuwa kuna, ukiangalia hata kwenye ramani kunakuwa kuna usalama mdogo kulinganisha na Somaliland ilipo.
Somaliland ni eneo kubwa.
Kwa hiyo wao inakuwa ni rahisi zaidi kupita kupitia Somaliland kuliko ni kupitia Puntland. Na bado unarudi kwenye sababu zile zile, ni umaskini wa kwetu. Umaskini kwa sababu hata ndani ya nchi nyingi za Kiafrika
Hujataka kuzunguka sana.
umaskini tu, kwa sababu kama ungekuwa na kila kitu kimekaa vizuri, haya mambo mengi yasingekuwa yanakuwepo. Ukiangalia hata vita nyingi inayotengenezwa Afrika, ukiacha hii mambo ya mipaka ya kikoloni, ni umaskini. Umaskini wa watu wetu unafanya viongozi waanze kuwaza hata vile vitu vingine ambavyo havipo, na wao wanahitaji kubakia na nguvu ile. Unawezaje? Ethiopia ukifika ukaangalia Addis Ababa unaweza ukagundua kabisa huku kuna maskini na huku kuna matajiri. Wala uhitaji kuuliza. Ukiuliza Wasidama, ukiuliza Oromo, ukiuliza Tigray, bado unazungumza hayo hayo kwamba hatupati keki ya taifa. Keki inaliwa na watu wachache, watu wengi tunakuwa hatuwezi kupata. Sasa tunafanya, lazima tuoneshe kwamba kuna juhudi tunaifanya. Na ndio maana ukuta hata Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliandika kwenye X, Twitter Exeter Kwa maana kuna vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi sio lazima tuvifanye kama ambavyo tulikuwa kwa mazoea. Lazima tufanye kitu tofauti ili kupata matokeo tofauti. Sasa unaweza kujiuliza hii inakuwaje? Maana haya ndio ambao wanatafuta kwamba sasa tufanye sasa, tutatambua hata maeneo ambayo hayatambuliki kimataifa.
Sasa wakati huu pia ili tupate undani wa hilo, pengine Konga nikusaidie, tuende pale kwenye skrini yetu pale ukatuonyeshe zaidi hiyo ramani ilivyo, ili walau mtazamaji aweze kuelewa kwa undani. Maana unajua wakati fulani maana mtu inabidi aone kwa macho kabisa kinachotokea pale ni nini. Wakati huo pia Hilda bin Foya anaendelea na Abasi Mwalimu.
Naam, Kennedy, kama ambavyo umeeleza sasa, bado suluhisho fikra ni inaweza ikawa nini? Mazungumzo yanaweza yakafikia mwafaka wa kutoa suluhisho katika mgogoro huu wa sasa.
Mazungumzo yanaweza yakatoa suluhisho, lakini kwa muda gani? Hilo ndio tatizo, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu, sheria inatoa mwanya pia, huku mkiendelea na mazungumzo basi huku wao wanaweza kuendelea kufanya mchakato yao. Sasa inawezekana kwamba wakati huo mazungumzo yanaendelea, tayari Ethiopia wakawa wanatumia hili eneo na ikawa kuna ugumu zaidi sasa wa kuweza kufanya kwa maana kuwaondoa. Kwa hiyo nafikiri kuna haja, mimi nilikuwa natamani kuona Umoja wa Afrika ukionyesha sura yake ya Kiafrika, ile ambayo walikuwa wanaizungumzia Pan-Africanism, kwamba kuheshimu mipaka ya nchi, kuheshimu mamlaka ya dola ya nchi kujiamulia, kuto kuingilia mambo ya ndani. Nafikiri haya ndio ilikuwa mambo ya msingi ambayo Umoja wa Afrika wanapaswa kuonyesha, lakini wanazungumza lugha nyepesi ya kwamba wakae chini, pande zote mbili zikae chini. Unadhani katika namna gani ambao wanaweza kukaa chini kutatua mzozo huu? Ni zaidi ya kuwataka Somalia labda waende kulazimisha eneo la Somaliland sasa kusalimu amri, kitu ambacho kinaweza ikafanya eneo la pembe ya Afrika liingie zaidi kwenye mzozo. Kwa nafikiri Umoja wa Afrika unapaswa kuonyesha sura yake. Sasa kwa bahati mbaya zaidi umekuwa ukitumia lugha nyepesi kwenye mambo magumu.
Na tumekuwa hatuoni kwa ukali wake huo wa msisitizo ambao wanauweka. Kennedy, pengine tuangalie pia kwa upande wa ramani hiyo.
Naam, nipo na Dennis Konga hapa. Sasa kwa sababu ramani ndio hii na inaonyesha eneo lenyewe lilivyo, Dennis utatuambia Ethiopia eneo lake limeishia wapi, Somalia eneo lake limeishia wapi, Somaliland eneo lake limeishia wapi, na anachokitaka Abiy Ahmed kiko sehemu gani?
Ukiangalia hii ni nchi ya Somalia ambayo zamani ilikuwa ni nchi moja mpaka kuja kufika nchi ya Djibouti. Unaona, huu ulikuwa ni mpaka, inakuja inarudi inakuja mpaka Kenya, na kwa kuna shida na Kenya na Somalia kwa kuna shida wakati fulani miaka ya nyuma kihistoria, lakini wameshaimaliza hiyo. Kwa mwaka 91 unaona kuna nchi inaitwa Puntland, unaona iko kwenye pembe kabisa ya Afrika.
Pembe kabisa kwa
Unaona pa pa pa, wao wakajitenga. Then hawa wengine wanaitwa Somaliland na wenyewe wakajikata, na hao wao na mji mkuu wao unaitwa Hargeisa kama nilivyosema. Katika maeneo yote haya, haya maeneo mawili yana usalama mkubwa kabisa, yana watu, yana serikali, yana pesa, yana kila maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa unaweza kuona huku kuna utulivu mkubwa kulikoni hapa Mogadishu, yani Somalia ya Mogadishu.
kuliko Somalia yenyewe.
Unaona ile eneo linaitwa Ogaden. Hili eneo lina kwa asili wanazungumza Kisomali, lakini sehemu ya Ethiopia baada ya kupewa na Uingereza mwaka 1948.
Ethiopia.
Kwa hili eneo hili. Kwa sasa Ethiopia inatafuta eneo fulani hapa kidogo tu ili iweze kuwa na urahisi wa kuweza kuingiza, maana kufikia bahari, huu mlango wa bahari wa Aden.
Na urais wa bahari, mlango bahari hapo.
Aden hapa ni bahari ya Shamu.
Sham.
Wakishafanikiwa hapa, maana yake ni kwamba vitu vingi, bidhaa zile muhimu ambazo zinatakiwa zipite sasa, kama sio Kenya basi zipite ndani ya Djibouti kwa kutumia mifumo tu ya kawaida tu ya usafiri. Kwa hapa ina maana itakuwa kwao ni rahisi zaidi kuingiza vitu na kufanya vitu vyote ndani ya nchi yao, ikiwemo hata mawazo ya kupitisha silaha, kwa sababu hatutengenezi silaha Afrika.
Yeah.
Kama nchi zinatengeneza basi tunafanya ukarabati. Mara nyingi silaha zinatoka nje. Kwa hiyo tunaweza tukapitisha zikaingia ndani kwa ajili ya usalama.
Mataifa mengi. Kenya.
Sasa hiyo kimataifa, kwa sheria za kimataifa na mahusiano ya kimataifa, maana yake ni kwamba unapoimarisha usalama wa nchi ya kwako Ethiopia, unakuwa ni threat, unakuwa ni kitisho kwa nchi nyingine. Sasa hapo tunazungumza habari ya Somalia, ndio maana unakuta rais wa Somalia amefuta hiyo memorandum of understanding, hayo makubaliano kwamba hapana, hakuna kitu kama hicho.
Jirani. Sasa Somaliland yupo karibu na huo mlango bahari.
So ndio
Wakazungumza kwamba pengine Ethiopia akiwa anaingiza hizo silaha na mambo mengine, huenda Somalia akabadilika. Kwani saizi anakwama wapi kuingiza?
na kwamba kwa maana ya kwamba kuna sheria ambazo zilikuwa zinadhibiti hiyo.
Kwa sababu mara nyingi usalama, lakini pia usalama, sheria za usalama haziwezi kuruhusu sehemu hii iweze kupitisha vitu kama hivyo.
za kimataifa ambazo hazimtambui.
Maana yake ni kwamba kuna watu ambao, kuna vyombo ambavyo vitakuwa vinaangalia kuweza kujua hiyo. Kwa hiyo lazima tujue ni silaha kiasi gani zinaingizwa katika nchi ya kwako, zinaenda wapi.
Na zinaenda wapi?
Maana zinaweza zikawa zinaingia halafu haziendi kwenye nchi, zinaenda kwenye makundi ya kuweza kuleta shida tena Afrika.
Naam, shukrani sana Konga, nimekuelewa vizuri na kama nimemuelewa ko anachokiwinda Abiy Ahmed ni kupata kaeneo kadogo hapo katikati ili walau wapate chochote. Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Naam, shukrani sana.
Kennedy, asante. Tunakushukuru pia Basi Mwalimu, asante kwa kile ambacho umetueleza, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa.
Asante.